Nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana. Kwa hili kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako, manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivi. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu